94 people waiting for the
Gloria Kavaya Junge Ikra, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta mwenye umri wa miaka 21, alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Martha Mutuku akikabiliwa na mashtaka ya kupokea mafunzo ya kujiunga na kundi la kigaidi la ISIS katika nyumba moja mtaa wa South B hapa jijini. Kavaya aliyejiunga na chuo cha Kenyatta mwezi Septemba mwaka jana kufanya somo la biolojia ya sayansi, anadaiwa kuacha masomo mwezi Februari mwaka huu na kubadilisha dini pamoja na kuhamia katika mtaa wa South B ambapo aliishi na familia yenye asili ya Kisomalia na alikamatwa na maafisa wa kupambana na ugaidi siku ya Ijumaa.
The parties have demonstrated.
Duru zinaarifu kuwa Kavaya alikuwa ameahidiwa kupelekwa kupokea masomo katika chuo cha kimataifa nchini Sudan. Mwanafunzi huyo amekana familia yake akidai kuwa haimjali, huku mahakama ikiagiza kuzuiliwa kwake hadi pale atakapolipa dhamana ya shilingi 500,000 na mdhamini sawia na hiyo, na pia kujiwasilisha mbele ya maafisa wa kupambana na ugaidi ili kubaini tabia zake. Aliyekuwa akimhifadhi hajulikani alipo baada ya kukwepa mtego wa polisi. Wakati huo huo, mahakama imeagiza kuzuiliwa kwa Daktari Mohamed Abdi Ali ambaye amekuwa akihudumu katika hospitali ya Wote, kaunti ya Makueni, kwa madai ya kupanga kutekeleza mashambulizi humu nchini, aliyekamatwa tarehe 29 mwezi Aprili. Ali ambaye atasalia korokoroni kwa mwezi mmoja anadaiwa kuhusika na mashambulizi kadhaa humu nchini na alipata mafunzo ya udaktari Uganda pamoja na wenzake ambao walikuwa watekeleze mashambulizi nao. Mkewe Ali, Nuseba Mohamed Haji, aliyekamatwa na polisi wiki jana nchini Uganda ambapo anasomea mafunzo ya udaktari katika hospitali ya Mubende, alifikishwa mbele ya mahakama kwa madai kuwa alikuwa akipanga kutekeleza mashambulizi.
We need time to put a opposing affidavit.
Wakili wa Nuseba amepinga ombi la upande wa mashtaka kutaka azuiliwe kwa muda wa mwezi mmoja na kuomba muda wa kupitia faili za kesi kabla ya kupinga kuzuiliwa kwake.
Will be remanded at 8 p.m.
ATPU, yeah.
Kesi hiyo itasikizwa hapo kesho. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.